Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lakini kule Tabora napo ngoma zimekuwa ni 5-5, Mbeya 5 lakini Tabora 5. Nipo na mchungaji hapa kwa namna ambavyo mechi zimetamatika, Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Simba dhidi ya Ken Gold. Mchungaji, mpira umetamatika na umetazama mechi. Kwanza mechi ya Simba ilikuwa ni mechi aina gani?
Ilikuwa ni mechi nzuri na tunashukuru Mungu tumepata pointi 3 kuelekea kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania. Tumefurahi, timu imecheza vizuri sana. Leo akina Ateba wamefunga, akina Mpanzu wamefunga. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Tumeongeza katika kibubu chetu. Magoli yameongezeka. Yanga walituacha pointi 9, magoli 9. 9 kabla hizi 5 kuzipata. Kwa hiyo zimerudi tena pale pale. Kwa hiyo bado tuna kibarua kingine kuweza kuwapita Yanga kupata magoli mengi zaidi. Kwa sababu hii mechi ya leo tulitegemea tutapata goli nyingi zaidi ya hizi tulizopata. Lakini tumshukuru Mungu kwa hili ambalo tumelipata. Tumepata pointi 3, tunakaribia kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC. Yeah.
Mchungaji, tuangalie kwa namna ambavyo Ken Gold walikuwa na hatihati, hawajafanya warm up lakini wameingia uwanjani. Kuna namna ambavyo situation ilikuwa inaendelea. Leo hii mlizani mtashinda magoli zaidi ya haya matano ambayo mmeyapata. Kwanza tuzungumzie kufunga kwa Jean Charles Ahoua. Kunaendelea kuongeza top scorer na kwa namna ambavyo umetazama goli la leo kwa upande wake.
Kwa sababu kinachotokea sasa hivi yeye atakuwa mchezaji bora. Ndio tunachoelekea na atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni kwamba ni mwendelezo. Ni mwendelezo. Alafu pili, mtu kujua mtu anaujua. Usimuona Morrison leo?
Bernard.
Mtu anayejua anaujua tu. Acheze asicheze lakini anaonyesha kitu ambacho anacho. Kwa hiyo kilichofanyika leo sio kusema kwa sababu hawakufanya mazoezi au kufanya nini, hapana. Timu kama imekuwa kwenye timu ilikuwa pamoja ikakaa mwezi mmoja, siku ikikutana timu inakuwa ni ile ile. Na leo wamecheza vizuri, sema tu wamezidiwa tu ile yale maarifa na Simba. Yaani kiwango cha Simba ndio kimeenda kuharibia siku ya leo. Lakini nashukuru Mungu tumepata pointi 3 na tunaisogelea Yanga karibu kwenda kuchukua ubingwa.
Rudia mna ya?
Tunafurahi, tunaisogelea Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Mchungaji, kwa kile ambacho leo Simba Sport Club kashinda goli 5-0 dhidi ya Ken Gold, watu wanasema kama leo kapata mchekea hivi.
Kwenye ligi kuu hamna mchekea. Timu zote ni sawa. Hakuna timu unaweza kusema ni mchekea. Tena wanaoshuka daraja hao ndio wanakuwa wabaya zaidi kuliko mkuta mtu ambaye tayari amesharecover, timu yuko katikati haishuki wala haipandi. Kwa hiyo kitendo cha leo cha kuweza sisi kucheza na mtu anayeshuka daraja tukashinda goli 5. Goli 5 ni goli za kimpira. Mtu hawezi kumfunga 10. Goli 3 kwenda juu ni goli nyingi sana kimpira. Goli chache ni 1 au 2. Zikishafika 3 ni goli nyingi. Na zikienda mpaka 5 ni goli nyingi sana. Kwa hiyo leo kupata goli 5 ni goli nyingi kwa timu yoyote, hata kati timu ya daraja la pili ukikutana nao kufunga goli 5 ni kitu cha kawaida.
Zigo la msumari limemwangukia Ken Gold iliyokuwa linaandaliwa.
Ilikuwa lazima ashuke kwa sababu hata leo angeshinda asingeweza kujinasua. Mimi nimemuonea huruma tu Prison kwamba Yanga hawana huruma. Yanga wana roho mbaya sio leo tu, wana roho mbaya toka zamani.
Mchungaji, tuangalie kwa namna ambavyo mechi ya Young Africans na Tanzania Prisons ilivyokuwa inaenda. Simba aliwahi kupata magoli lakini kule ngoma ikawa nyau nyau. Kuna muda Simba alikuwa juu kwa muda pale. Nadhani ile table uliiona pale mchungaji.
Kuna muda kama tulitaka kurudi.
Kuna muda?
Tulitaka kurudi katika mfumo. Baadaye tukarudi katika mfumo wetu tuliozoea. Lakini ilikuwa tayari tumerudi.
Lionja ladha kidogo.
Tumekaa kwa muda.
Ile table ulimlikia kwa muda.
Tayari tumekaa kwa muda. Ni kuonja, tumeonja laza kuongoza ligi baada ya dakika ngapi? Dakika 45. Kipindi cha pili tumerudi katika ile tu.
Na naomba urudie kwamba mlionja.
Tulionja kuongoza, tumeongoza ligi kwa muda fulani, alafu tumerudi katika hali yetu ya siku zote. Kwa hiyo hata Yanga Afrika leo, Yanga na roho mbaya sio leo, kutoka zamani. Cha kumshusha Prison vile taibu hana. Kwa hiyo cha Prison akapata pointi 3. Kwa sababu kila bingwa atashiriki. Shida ni nini? Shida yeye anapenda sifa, aonekane kwamba yeye ni bingwa. Bingwa tushachukua sana toka miaka 60. Siku moja unamwachia Prison naye abaki, lakini ndo anamkandamiza. Sasa umepata raha gani sasa hivi?
Lakini Prisons anamaliza mechi moja na Singida Black Stars ya mwisho.
Hata kama akimaliza na hiyo, hata kama na hiyo, lakini Yanga leo alifanya kwa sababu huyu Prison huyu mkumbuke amekupa Yanga ubingwa. Nyie ndio mkoa wadogo 99. 99 2000 kabla Mtibwa.
Tupo wadogo.
Huyu tule watu walienda Mbeya. Yanga akaenda kule kule akaachiwa na Prison. Yanga akashinda ushindi, Yanga akawa bingwa ligi kuu. Akaanza kushangilia ubingwa kuanzia Mbeya. Yote mpaka anakuja Iringa hata kushangilia ubingwa mpaka anakuja Dar es Salaam. La leo angeonyesha fadhila za kusema huyu amekunipa ubingwa. Leo nimsaidie asishuke.
Mchungaji, fadhila kwenye kutaka kutoa ubingwa wa mara 4 mfululizo.
Ya, mbona yeye alibebwa na Prison. Prison kipindi kile kwa Prison ya moto kweli kweli. Ya kina Oswald miaka hiyo.
Kiongozi wao alikuwa ni Twalibu. Kipindi hicho kwa bado hampo nyie. Umeona bana? Yeye ilikuwa 98 ile 99 hiyo. Kitu kama hicho. Kama Mtibwa hajachukua ubingwa. Prison Yanga alichukua ubingwa Mbeya tena kwa Prison. Kaifunga Prison tena ilikuwa goli moja, moja bila. Yanga akachukua ubingwa. Kwa hiyo hata leo angemsaidia asishuke. Kwa sisi tuna kumbukumbu ya ligi ya Tanzania.
Hii bato mchungaji, huku magoli matano huku magoli matano. Hii ngoma mbona kama ishakuwa ngumu?
Hamna ugumu wote. Hamna ugumu wote. Hamna ugumu wote. Kwa sababu sisi kuna watu ndani ya Simba wanakuambia sisi bado mechi mbili. Kuna wengine wanakuambia bado mechi tatu. Kwa leo bado mechi moja.
Mechi moja kwa mechi mbili.
Na washasema kwamba bado mechi mbili. Hii ya leo waliocheza na hiyo nyingine. Hasa swali linakuja. Hiyo nyingine wanamwachia nani? Kwa sababu hii ya tarehe 25 kwa design yoyote, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nataka tusicheze.
Ulitoa kwenye ratiba.
Kwamba niitoe. Lakini nimekaa nimefikiria. Nikasema kama tutaondoka tutaacha kucheza na Yanga, tutaonekana sisi tumemkimbia Yanga. Pili atakuwa ashachukua bingwa. Lakini sasa tunajiuliza swali. Na tukisema tuende tukacheze, ikatokea bahati mbaya Yanga akashinda. Ina maana achukue ubingwa kwetu, yaani atufunge na achukue ubingwa tukiwa uwanjani. Hiyo nayo inatusumbua akili.
Wewe kama mshabiki wa Simba mchungaji, mwanzo ulisema mechi zimebakia mbili. Ina maana mechi ya dabi ya Kariakoo umeirudisha kwenye ratiba?
Ndio nasema mimi nasema watu wanavyozungumza. Hata mimi nilikuwa natamani mechi isicheze. Maana ni mechi ambayo tunaenda kama kubeti. Umeelewa? Simba na Yanga zinapokutana kama una beti. Yoyote yule anaweza kufanya nini? Akashinda. Timu iwe nzuri iwe mbovu inaweza kama akashinda. Kwa hiyo hiyo mechi ya tatu hiyo mimi ninavyoiona ni mechi ambayo ni mechi ya kimaamuzi. Ni mechi ambayo mtu anaenda kuchukua ubingwa. Ama Simba ama Yanga. Lakini kwa jinsi ilivyokaa, mkao wake sio mkao mzuri.
Mechi ya dabi?
Kwa upande wenu mchungaji.
Sio mkao mimi ninavyoona mimi kama mimi.
Kwa upande wenu kama Simba sio mkoa mzuri.
Mimi sio Simba, mimi kama mimi. Mkao huu wa tarehe 25 sio mzuri. Sababu watu wamekupangia tarehe. Si umeelewa? Unajipeleka kwenye mtego mwenyewe. Si ndio hivyo? Pili, Yanga watu ambao wanatakiwa watoke wametoka. Si umeelewa? Tatu ni kwamba maagizo ya Yanga yote yamefanya nini?
Yametekelezwa.
Yametekelezwa. Kama yametekelezwa ina maana kwamba dabi haitachezwa. Kwa sababu tukikataa sasa hivi tena itaonekana kwamba dabi itapangiwa tena siku nyingine. Ama Yanga atapewa pointi 3.
Tatu.
Sasa lipi jema mpaka mida hii? Ni swali hilo ambalo linabaki, ni lipi jema? Jema mimi nalo niliona mpaka sasa hivi ushauri wangu. Kokote kuna kunisikiliza. Ushauri wangu mimi natamani hii mechi kama inawezekana. Kama inawezekana. Hapo pagumu kweli kweli.
Kama inawezekana
Mchungaji unaingiwa na hofu.
Haya hapo kwa sababu hapo ni maamuzi magumu hayo.
tumalizie sentensi hiyo.
Kama inawezekana kabisa isingekuwa mimi maoni yangu mimi.
Mchungaji.
Narudia tena maoni yangu mimi sio ya klabu.
Ndio.
Yaani maoni yangu mimi nisingepeleka timu.
Wanaogopesha upande wa pili.
Sogopesha. Narudia tena. Mechi ile mnabeti.
Si mna kosi bora mchungaji?
Nakwambia hivi, Simba na Yanga haina kikosi bora. Ikitokea Yanga anapata sare, bado bingwa. Ikitokea Yanga anashinda, bado bingwa. Sisi tunaleta tuweka wapi? Yaani yeye atatamba vitu vitatu. Nimechukua ubingwa afu nimekufunga. Labda itokee sisi tushinde hiyo mechi. Tukishinda tutasema kweli tumechukua ubingwa, tumemfunga Yanga na ubingwa tumebeba. Kwa hiyo ni mechi ambayo tena imewekwa mwisho, ni mechi ngumu sana kwetu.
Yanga na mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Uone ya Dodoma Jiji akaonyesha upinzani kwa Young Africans kabla hatujamulika dabi.
Hakuna wasikudanganye, hakuna mtu akuwazuia wale. Hakuna mtu akuwazuia.
Hakuna mtu?
Wa kuwazuia Yanga kwamba huyu nani atamzuia?
Hazuiliki.
Nani?
Dodoma Jiji.
Ndio mmoja amzuia Yanga. Walioshindwa kumzuia huko nyuma ndio walishashindwa. Huyu unayekuja mbele yako anajipiga. Sasa wewe Prison kala tano. Huyu akienda hapo ile timu si ndio si ya Dodoma ile. Wenyewe si unawajua waliko Dodoma. Sasa wanategemea pale sigoli za kumwaga tu. Ndio shida hiyo.
Pale kama mchekea mchungaji.
Pale watashinda wanavyotaka wao. Dodoma tena. Timu ambayo imepata upinzani mwaka huu kwenye ligi ni Simba. Imepata upinzani ilivyoenda Dodoma, imepata upinzani ilivyoenda Tabora, imepata upinzani ilivyoenda Kigoma, imepata upinzani ilivyoenda Mbeya, imepata upinzani. Yaani sehemu zote Simba. Ila Yanga kokote anakokwenda ni mteremko tu.
Mchungaji, umemtazama Jean Charles Ahoua, pengine alistahili kutangaza ufungaji bora leo hii katika mechi yaliyotokea kule New Amaan Zanzibar, amejitokeza tena leo hii. Umeutazama mpira na umeangalia chance ambayo amekosa Jean Charles Ahoua. Yeye na kipa amemchenga kipa, amebakia na goli, amekosa. Yaliyojitokea Zanzibar amejitokeza na leo.
Jean Charles Ahoua leo hii alipaswa kutangaza kuwa mfungaji bora kwa namna ambavyo chance alizikosa.
Ule bado unajua wale bado vijana wadogo sana. Nyie mjajua. Yule inawezekana hata wewe mkubwa.
Jean Charles Ahoua.
Kwa sababu wengine bado miaka 18, vijana wadogo. Kwa hiyo bado wanabidi tuende nao kwa step. Sio kama mnavyochukulia kama ni watu ambao wameiva. Ah ah. Alafu Simba mnavyochukulia nyinyi tofauti. Yule Simba ndo msimu wake wa kwanza. Wachezaji hao ndo wapya, wachezaji 14 na kocha ni mpya. Kwa hiyo nyinyi mnavyochukulia mnaona kama Simba kama Yanga. Ah ah. Kuna utofauti mkubwa.
Yanga wenyewe washajipata.
Yanga wao kuna utofauti mkubwa sana na Simba. Yanga wachezaji wana misimu mitatu, misimu minne. Hawa ni wachezaji wapya ndani ya Tanzania. Kwanza miundombinu ya Tanzania, kuja kuzoea hali ya hewa Tanzania, kocha mpya. Ile kwa hiyo wale msiwalaumu sana wale vijana. Wale vijana wadogo wamekuja. Ndio maana sisi tulikuja na scenario kwamba tunatengeneza timu. Na sisi muelewe hapa tulipofikia ni bonus tu. Sisi tulikuja kutengeneza timu mjomba, kwamba ndani ya miaka 4 hii Simba itisha barani Afrika. Mwalimu katuofa akatupeleka mpaka finali kombe la shirikisho. Ina maana target ambayo tulitaka tumeachieve. Kwa hiyo hata unayoona haya msishangae, ndio tunatengeneza timu. Wale ni vijana wadogo, wewe mtu anapiga chenga, yeye na kipa afa anahakikisha.
Yeye na goli.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinahitaji marekebisho muda unavyozidi kwenda.
Jean Charles Ahoua.
Watakuja kuwa imara zaidi baadaye.
Jean Charles Ahoua unamuona kunyakua ufungaji bora msimu huu.
Na nahisi mwaka kesho tunaweza kumuuza ule Ulaya.
Ahoua?
Tunaweza kumuuza Ulaya mwaka kesho. Kwa sababu kwanza umri.
Ah.
Unajua Ulaya siku hizi wanaangalia umri. Inawezekana mpira unaujua, lakini je, umri wako ukoje? Ahoua kuna vijana wengi sana Simba watauza Ulaya. Kwa hiyo hilo ni zao zuri. Mwaka kesho kwa sababu nahisi 26 27 tutaenda World Cup ya vilabu unayoiona leo.
Ah.
Wewe bado hujaelewa baba.
Mchungaji, kwa hichi ambacho kinachoendelea kwenye uchaguzi wa bodi ya ligi na uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa Tanzania, inasemekana CAF wanatuma wajumbe wao. Tumefikia huku sisi wenyewe hatuwezi kujisimamia mpaka CAF waje watusimamie.
Kwanza mpira wetu ulipofikia mpaka sasa hivi unahitaji mabadiliko. Simeelewa? Unahitaji mabadiliko zaidi. Tunabidi tupate watu ambao wana kasi kubwa zaidi kuliko hao tu ambao tuko nao. Mbona warudishe nyuma? Alikuwepo Tenga. Tenga wakati anaondoka tulisema hatutapata rais wa shirikisho kama huyu. Mbona huyu kaja akalisongesha? Simeelewa? Kwa hiyo tunahitaji tupate mtu mwingine ambaye atakuja na spidi kubwa zaidi, ambaye ataendesha mpira wetu kwa kasi zaidi kuliko hao waliopo sasa hivi. Lakini sasa kuna watu wameingiwa na akili kwamba ni yeye tu, hapana, haiwezekani. Vipindi viwili umetumikia, aje mtu mwingine naye atuofe. Atuofe kwamba huyu ambaye anaweza kutupa kitu gani? Sisi safari hii tunachotaka, tunataka tupate vijana ambao wataikimbiza mpira wa Tanzania. Kwa sababu sasa hivi imetokea mambo ya aibu mengi.
Kwenye soka letu.
Ya mambo ya aibu mengi. Haiwezekani dabi inaahirishwa mara tatu.
Jambo la aibu sana hili.
Ni aibu kubwa kwa mpira wetu wa Tanzania. Ina maana wameshindwa kujisimamia wenyewe. Sio umeelewa?
Wanapaswa kusimamiwa.
Yeah, sasa kama hivi unavyoona mpaka rais wa nani, mpaka shirikisho wanaamua kutuma watu waje wachunguze shida ni nini. Kwanza mwelewe, washabiki washaichoka dabi. Sababu ya kwanza, viingilio vyao mara ya kwanza vinapotea. Sio umeelewa? Ni hela za watu zile zimetoka. Kuna watu wanatoka mikoani, wametoa hela zao, wanakuja kuangalia dabi, afu dabi haichezwi. Sababu za msingi hakuna. Ya juzi tena tarehe 10, tarehe 8 sababu za msingi haziridhishi. Tarehe 15 sababu za msingi haziridhishi. Imepelekwa tena tarehe 25. Je, tarehe 25 akiahirisha tena? Kwa sababu nyinyi watu wanafurahia tarehe 25. Inaweza ikaahirishwa tena tarehe 25.
Ikapigwa kalenda tena.
Kalenda tena, kwa sababu itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndani ya mpira wetu inabidi vibadilike. Mpili, swala la waamuzi. Waamuzi wamelalamikiwa sana pande zote mbili msimu huu.
Msimu huu.
Kwa hiyo usimamizi umekuwa ni mdogo.
Mchungaji, hapo hapo kwenye maamuzi umelitazama goli la leo la Clatous Chota Chama, ni offside ya wazi. Waliokuwa na mlaumu mwamuzi leo hii amewaleta kati katika goli la offside. Wewe unasemaje?
Ndio hayo nayokuambia kwamba hivi inabidi tutafute chombo kingine, chombo cha bodi ya ligi ambacho kitakuwa huru zaidi kuliko hicho tulicho nacho, ambacho kitakuwa hakilalamikiwa kiasi hiki. Sasa hivi ni Simba na Yanga mnasikiliza, lakini bado hujasikiliza Azam, bado hujasikiliza Prison, bado hujasikiliza Namungo. Na wao wanalalamika, wanaonewa. Sasa nani atawapazia sauti? Kwa hiyo inabidi tupate chombo ambacho kitakuwa ni bora. Maana yake chombo chetu kimeshindwa kujisimamia mpaka mnakuja mnasimamiwa na watu. Hiyo ni mbili hiyo. Tatu, kuhusu udhamini ndani ya udhamini.
Udhamini?
Ndani ya udhamini. Simba wamepiga kelele. Kwa nini mtu ana klabu ndani ya ligi alafu anadhamini tena vilabu vingine 8? Uone kwamba kunakuwa na viashiria ambavyo sio vyenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi ambavyo watu wamepiga kelele havipata ufumbuzi, ambavyo vimepelekea soka letu kulalamikiwa mpaka imefikia hatua watu wa FIFA wanakuja kutusimamia swala letu. Na wameomba uchunguzi kwamba wakija waweze kupata ushirikiano, Maana wapate wana full data. Yaani wakisema vile wana full data zote, data wanazo kwamba kinachoendelea ni kitu gani.
Alafu data washakusanya.
Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo mimi ningependa sana uchaguzi unaokuja huu wa mwezi wa 8, wajumbe wasichagulie mtu, wachague mtu ambaye anaweza kusimamia weledi wa mpira wetu. Cha msingi ambacho kinatoka kitumike, itumike zaidi kanuni bila kutumia busara.
Sio busara.
Sasa hivi inaonekana kwamba busara inatumika asilimia 75, hizi asilimia zilizobaki inatumika kanuni. Kwa hiyo tunataka weledi katika kanuni. Kushakuwa na kanuni, kutakuwa hamna mambo yote yanayotokea. Tumeona Egypt. Egypt Zamaleki kapeleka timu, National kasema apeleke timu. Kakatwa point, yule kapewa point zote. Ndio tunataka mambo ya design hiyo. Ule wanaita nini? Uswaiba usiwepo, kujuana kusiwepo, sheria isimame, kanuni zisimame, ili mpira wetu uweze kwenda mbele zaidi.
Mchungaji, shukrani sana kwanza.
Mungu awabariki sana.